Baba Isaya, Kisiwani FC wa Kidire.
Cha pombe. Yaani mchana wote huu watu tunaenda kazini cha pombe. Unalewa ndugu yangu. Na leo umeshindwa kuingia jobu. Watu tunakusubiri jobu uingie kazini site ya watu na siku ya tatu sasa hivi.
Bwana wewe.
Haijatimizwa. Kwa hiyo ndio fundi unaotegemea unalewa hivi ndugu yangu. Haya maisha mwanangu akulewa kabisa. Una maisha gani ndugu yangu? Na ndala zako zimechanika kabisa hizi zimekatika hizi ndugu yangu. Na fundi mkubwa kabisa engineer unategemewa ndugu yangu.
Sasa wewe mimi ndala zangu hazi make sense. Zinakuhusu nini ndala zangu mimi?
Yaani mtu mzima una familia zako, lakini mambo unafanya ajabu. Yaani pesa zote unafanyia kazi ndugu yangu. Yaani utegemea ulishe familia yako, umenunua midau, umenunua midabo kike, mipombe unakunywa ndo una maisha. Ndo maisha umepatia ndugu yangu, unasema una enjoy maisha kama unateseka na maisha ndugu yangu.
Kwani unataka unayo unywa?
Acha ujinga wako, angalia unajikojolea kama mtoto dogo, angalia. Pombe utabadilika lini ndugu yangu? Utabadilika lini wewe?
I'm very sorry. Kumbe nimekujikojolea. I'm very sorry. Mimi nilikuwa sijui unajua.
Unajifanya umesoma na Kiingereza ukijua kwa sababu umeelewa. Wewe ndugu yangu utakuja kupindua gogo ndugu yangu, watu wakubake wewe.
Hapo umenifurahisha. Sasa kwa taarifa yako nakwambiaje? Wakinibaka mimi wanikomoi. Wamekuwa wameibaka pombe.
Wewe unasemaje?
Sio mimi.